Wa tiba za kiasili Kenya nzima katika ofisi ya katibu wa kitaifa, na ofisi yetu ni NATEP, ofisi inayosimamia madaktari wa kienyeji Kenya nzima, ambayo imeundwa na Wizara ya Utamaduni Kenya.
Kemia kipatareki, kemia kipatareki, Kiswahili mwepesi. Enyi walio na dhiki nishangieni basi. Kiswahili lugha yangu najienjoy Mkenya.
Siku ya leo kuja kwako hapa unahisi kwamba ina umuhimu upi watu kujifunza?
Wakubwa mlio hapa inukeni na wasihi, kijana nimesimama mbele zenu kwa hakika, nataka nyote mnitunze nifurahie moyoni.
Awali, na je, unahisi vipi katiba ya kienyeji?
Tumekuja hapa kutukuza Kiswahili, lugha ya Kiswahili na madawa ya tiba za kiasili za Kiswahili ambazo zilikuwa zikitumika kwa wazee wetu.
Kama mtu kasimama mzazi kuja nituza, na kusihi kiongozi nawe kuja unituze.
Tulikuwa hatuna mahospitali, tulikuwa tukitumia tiba za kiasili, na siku hii ni muhimu kwetu kuweza kuienzi. Na sisi madaktari wa tiba za Kiswahili tunafaa kuzitambua na kuziregesha tena zitumike, kwa sababu zina manufaa makubwa. Kwanza, hazina madhara kwa jamii. Vile vile tunafaa kutambuliwa na sheria ya nchi sisi kama madaktari, ili tuweze kupewa vipaumbele.
Afisa amenituza, saluti na kupigia.
Kaunti ya Mombasa, Mombasa County inafaa itutambue na vile vile tushirikishe katika mambo mengi ambayo tumeachwa nyuma. Ukiangalia kaunti zingine ziko mbele, Nairobi, kaunti ya Machakos, waziri wa culture wa Machakos amepatia madaktari wa tiba za kiasili za Kiswahili ofisi kwa ofisi yake ya kaunti, na amewapatia chumba cha research na mitambo ya kufanyia hizo kazi.
Kama wote wanakuja, mbona nyote msisimame? Wanafunzi mko wapi? Sapotini jamani. Bado sijaitimia, bado niko safarini, malengo sijatimia, bado ningali nanyeka.
So hizi dawa zetu zinatakiwa ziwe zitatambulika katika Uswahili hivi sasa, kwa sababu Waswahili na dawa za kienyeji ndio hospitali yao.
Mambo ni tosha jamani, ama mimi niende zangu.
Basi Waswahili, je, wito wako ni upi kwa Wakenya ambao wameasi tamaduni zao, wameasi mila zao na kufuata?
Mambo ni tosha jamani, ama mimi niende zangu. Niendelee, niendelee, niendelee.
Je, unahisi kwamba ni wakati upi Wakenya watakitambua vipi kutokana na maendeleo ya
Yes. Kile kitu ambacho Wakenya wameasi asili zao, tamaduni zao, nimeona wamepata hasara kubwa.
Nusura amekuwa shari, wazuri hawashikiki.
Hasara ya kuwa sasa watu wengi hata wakienda hospitali wanaangukia kukatwa na vijembe.
Ukweli usio siri, jambo hili la hakiki, ladha yake ni shubiri, limeshindwa na taliki.
Kitu kidogo tu kinaweza saidia ikawa mtu akatwe. Kwa mfano, wakati fulani kulikuja na mama amefura hapa, ili koo limefura hivi, akawa ameandikiwa operation.
Usiamini uzuri, watakujeruhi nyuki.
Mimi nikamwambia haina haja operation, dawa zetu za Kiswahili zina namna ya kuondoa hiyo kitu.
Kusota ni ujasiri, katusiseme sitaki, miti haitafakari, chimba siweke chuki, zingatia ushauri wenye hekima lukuki.
Kwa hivyo nikamtibu, anaitwa Sabrina, nikamtia hizo dawa, nikimpakapaka kwa siku 3, lile jidude liliondoka la kufura. Alipoa kabisa, na ile vile alikuwa ameandikiwa operation, madaktari walishangaa, wakasema mbona hauko tena na ile kitu?
Usiamini uzuri, watakujeruhi nyuki.
Akamwambia nimetibiwa na MZIMLE, daktari wa tiba za kiasili mwenye ujuzi wa juu.
Kusota ni ujasiri, katusiseme sitaki, yalo mema kuwakili, siogope kushiriki.
Kwa hivyo ninapambana kuhakikisha kuwa yale mambo ambayo yaweza saidika kwa njia zetu za Kiswahili za kizamani yaregeshwe tena, ili isiwe ni kila mtu anafanya operation kila mara, watu wanakatwakatwa na watu wanatumia dawa zenye chemical nyingi, umri unakatika.
Jiepeshe ujeuri, usifanye misteki. Kusoma yanilazimu, Kiswahili nguzo yangu.
Mtu mwenye miaka 60 anakufa kwa umri wa miaka 30. Sasa hii generation imefikia mahali pabaya sababu watu kupuuza Uswahili na madawa ya Kiswahili.
Arehema, wewe za kuanguka zilikuwa nyingi.
So ni muhimu sana watu warudi katika mila zao, tamaduni zao na desturi zao.
Waswahili wasema aliyepewa kapewa, wala hakumenyeka.
Zile ilikuwa ni dawa ambazo ni natural, mtu amezaliwa nazo, hazikutengenezwa na mtu, lakini hizi za kutengenezwa na mtu zina manufaa yake na zina hasara yake.
Kile kipawa kapewa na Maulana, naye anakitumia kisawasawa.
Kwa hivyo ni vizuri tuangalie manufaa na tujilinde na hasara.
Nataka tumpigie kijana yule makofi.
Yes. Sana.